Naam, tuelekee eneo la Pwani. Jamii nchini zimehimizwa kuhifadhi mazingira kwa kupanda na kutunza miti kama njia mojawapo ya kufanikisha lengo la kupanda miti bilioni 15 katika mpango wa kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Akizungumza katika hafla ya kupanda mikoko 2000 kwenye fukwe za bahari ya Mteza kwenye kaunti ya Kwale, mwenyekiti wa shirika la vijana la Cardinal Youth Association Frank Anyenga alisema upanzi wa mikoko unalenga pia kuboresha mazingira na kuongeza mazao ya samaki kwa manufaa ya wavuvi wa eneo hilo. Kwa upande wake, Maureen Kemunto kutoka shirika hilo alihimiza jamii kutumia mbinu maalum na kupanda miti inayoendana na mazingira yao ili kufanikisha malengo ya kuboresha hali ya hewa na kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Achieve the forest cover that we target is because so many times we plant trees that are not adapted to the area where we are planting. Specifically in this area, we know that the mangrove trees adapt to it. But even within the mangrove trees, there are so many varieties, sub-varieties within it. So you have to pick a variety that specifically will increase your chance of achieving the forest cover that you have.
This is in alignment to the 2032 plan of the national agenda of planting 15 billion trees. We brought together various teams from Huduma Center, from Bandari Maritime Academy. We have partnered with KPA.
Ya huu mkoko unatuwekea samaki kama mvuvi, nafaidika na hapo. Pili, huu mkoko hauwezi jenga bila ya mkoko. Gorofa yako utasimamisha, lakini paka utafute mkoko usimamishe post.
Last year tulipanda more than 10,000 trees. Tuliungana na vikundi vya vijana and other CBOs kule Mombasa na tukapanda miti. Ndio sasa tunataka kuendeleza kwa ile agano tulipeana kule, tulisign tukasema lazima tutafikisha 15 million trees na ndio tuko hapa kwa hiyo ajili.
Baadhi ya wafanyabiashara wadogo kwenye kaunti ya Kisumu wameeleza wasiwasi wao kuhusu